Na nyie waumini mnaokuwa mnamsikiliza huyu mchungaji, hebu kuna maswali makubwa sana kujiuliza. Kuna vitu vingi amekuwa akiviongea, hebu kaeni siku moja kuvitafakari. Kwanza vitu vikubwa vya kuvitafakari, sio vya kutafakari tu peke yake, ama vya kufanyia utafiti mpate kujua ule ukweli. Angalieni mazazi ya Nabii Isa katika Biblia, sawa? Mazazi ya Nabii Isa kuanzia anapozaliwa, kuanzia Mama Mariam anapopata ujauzito, anzieni pale. Pia angalieni kifo cha Yesu katika hiyo Biblia yenu, maana mnasema Yesu amekufa, sio amefufuka, kaburini siku ngapi amefufuka. Yesu hajafa wala hajafufuka. Biblia inaeleza wazi. Ukianzia kwenye Galatia 3 mstari wa kwanza ukisoma Biblia inaeleza wazi. Alafu pia jambo lingine na kubwa zaidi, angalieni ibada zake Yesu alikuwa akifanya vipi. Angalieni hayo mambo. Mkishaangalia hayo mambo mtajua kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Na mimi nawapeni fursa. Nawapeni fursa kwamba kama mna maswali ya kuniuliza, namba zangu za simu hizo hapo chini zinapita. Kama una swali yoyote, hata ukinipigia simu naweza nikakuelekeza, tukaelekezana, kwa sababu dini sio kubishana, bali dini ni kuelekezana. Hivyo mimi nipo tayari kufanya debate na mtu yoyote, hata ukiniita ijapokuwa kwako sitakuja, maana tutagombana. Tafuta sehemu niite, tutaongea, tutashauriana, tutaonyeshana ukweli uliomo katika Biblia. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, naombeni tuzidi kuombeana dua. Inshallah tutaonana wakati mwingine akijalia Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.